התובע בהאג לא מכוון רק נגד ראש ממשלת ישראל ונגד שר הביטחון. הוא מכוון נגד מדינת ישראל כולה. הוא מכוון נגד חיילי צה"ל שנלחמים בגבורה עילאית במרצחי החמאס השפלים שתקפו אותנו באכזריות נוראה ב-7 באוקטובר.
Baada ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC kutoa tamko la kuomba kibali cha kumkamata waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pamoja na waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant, na kwa upande mwingine kuwakamata baadhi ya viongozi wa kundi la Hamas, hatimaye waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametoka hadharani kupinga madai hayo ya mahakama hiyo ya ICC. Katika video iliyochapishwa ikimuonesha waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akipinga vikali madai hayo, waziri mkuu Netanyahu anasema kwamba, nikimnukuu, anasema ni amri ya kipuuzi na ya uongo ya mwendesha mashtaka huko The Hague sio tu inaelekezwa dhidi ya waziri mkuu wa Israel na waziri wa ulinzi, bali kwa taifa zima la Israel. Inaelekezwa dhidi ya askari wa IDF ambao wanapigana kwa ushujaa wa hali ya juu dhidi ya wauaji wa ovu wa Hamas ambao walitushambulia kwa ukatili wa kutisha mnamo Oktoba 7 mwaka jana. Mwendesha mashtaka huko The Hague, je, unathubutu kuwalinganisha wanyama wakubwa wa Hamas kwa ujasiri gani na askari wa IDF, jeshi lenye maadili zaidi duniani? Kwa ujasiri gani unaolinganisha kati ya Hamas walioua, kuchoma, kuchinja, kubaka na kuwateka nyara ndugu na dada zetu na askari wa IDF ambao wanapigana vita vya haki ambavyo havina kifani katika maadili ambayo hayalinganishwi? Kama waziri mkuu wa Israel nakataa na kwa kuchukizwa na ulinganisho wa mwendesha mashtaka wa The Hague kati ya Israel ya kidemokrasia na waungaji mkono wa kundi la Hamas. Mapema leo, mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa inayoshughulikia kesi za uhalifu wa kivita ICC Karim Khan amesema kwamba ameomba waranti wa kuwakamata waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pamoja na waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant pamoja na viongozi watatu wa kundi la wanamgambo la Hamas kufuatia madai ya kuhusika na uhalifu wa kivita. Khan amesema katika taarifa iliyotolewa wakati wa vita hivyo vikiendelea kwa miezi 7 sasa kwamba ana ushahidi unaoonyesha kwamba wahusika wote wamehusika katika uhalifu huo wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Ofisi yangu ina ushahidi unaoonyesha kuwa watu hawa kupitia mpango wa pamoja wamewanyima watu wa Gaza vitu muhimu vya kuwafanya binadamu waendelee kuishi. Tumefikia uamuzi huo wa kufuatia watu tuliowahoji ambao ni waathiriwa, watu walioshuhudia vita hivyo pamoja na wataalam, alisema Khan. Viongozi wa Hamas ambao wametajwa ni Yahya Sinwar, Mohamed Al-Masri ambaye ni kiongozi wa kijeshi wa kundi hilo pamoja na Ismail Haniyeh ambaye ndiye mkuu wa kundi hilo, pia huenda wakakamatwa kufuatia uhalifu uliotekelezwa katika vita hivyo. Khan amesema majaji wa kesi hiyo ndio watakaoamua kama ushahidi uliopo unatosha kutoa hati za kuwakamata viongozi hao. Hata hivyo, viongozi wote wa Israel na Palestina wanakanusha kuhusika na uhalifu huo. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia.